CCM oye! Karatu oye! Karatu mko tayari kwa uchaguzi? Wangapi wanasema wako tayari? Oktoba, Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye! Mheshimiwa mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Asha Rose Migiro, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Horo, horo Karatu. Aya Gandhi. Wangapi wamemwona? Wangapi watampa kura? Samia oye! Ndugu mgombea, nachukua nafasi hii kukukaribisha wilayani kwetu Karatu, Karatu lango la utalii. Nakukaribisha sana wewe pamoja na msafara wako wote, karibu sana. Pia nachukua fursa hii kukupongeza kwa dhati kuaminiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupewa ridhaa ya kupeperusha bendera kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Niliyesimama hapa naitwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge mstaafu mkoa wa Arusha. Najua wengi walinifahamu kwa kufanya siasa zangu upande wa pili. Sasa siasa zangu nazifanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru kwa kunipokea. Nawashukuru kwa kunipokea na kunikaribisha. Maamuzi haya ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi yamechochewa na kazi kubwa na uongozi imara na thabiti wako wewe Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwatumikia Watanzania. CCM oye! Samia safi! Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa kamati kuu kwa kuwa nilikuwa miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Karatu. Kura hazikutosha, lakini nawashukuru sana. Nawashukuru wajumbe wote ambao tulishiriki katika mchakato na hatimaye chama kikatuletea Daniel Awack katika jimbo hili la Karatu. Wajumbe oye! Ndugu zangu wajumbe, kwa mshikamano ule ule wakati wa kura za maoni tuende na mshikamano ule ule sasa kuzitafuta kura za ushindi wa Chama cha Mapinduzi, tukianza na Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Daniel Awack pamoja na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu wananchi, kama ambavyo tunafahamu, malengo makuu ya chama chochote cha siasa ni kushiriki uchaguzi ili kuweza kushika dola. Lakini inapotokea chama cha siasa kinasusa na kuingia mitini, chama hiko hakifai. Karatu tupo, tunazima zote, tunazima zote. Sote tunatambua nchi yetu ni ya nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi na nchi ya kidemokrasia. Ndio maana leo katika uchaguzi mkuu tunashuhudia vyama 18 vinashiriki uchaguzi na Chama cha Mapinduzi kimejiandaa ipasavyo kushinda kwa kuwa imetuletea wagombea wenye sifa na wenye uwezo. CCM oye!
Kwenye nafasi ya urais, chama kimetuletea Daktari Samia Suluhu Hassan. Nafasi ya ubunge tumeletewa ndugu Daniel Awaki pamoja na madiwani katika kata zote za wilaya ya Karatu. Ndugu zangu wananchi, kwa nini tumchague Daktari Samia Suluhu Hassan? Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mbunifu, jasiri, mwenye uwezo, mwenye kuunganisha watu, ambaye anatetea na kuweka maslahi wa Tanzania mbele. Lakini kama haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye historia ya Tanzania. Jina lake litaandikwa kwa wino wa dhahabu. Kwa nini nasema haya? Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza amekuwa makamu wa rais mwanamke toka tumepata uhuru. Jambo la pili, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa kwanza mwanamke. Kama mnavyokumbuka, taifa letu lilipata msiba wa kuondokewa na rais aliyekuwa madarakani hayati Magufuli. Ndipo kwa mujibu wa katiba Daktari Samia Suluhu Hassan akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu, kwa nini historia itamkumbuka na kumtambua? Ameenda kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi mwanamke. Jambo la nne, amekuwa rais wa kwanza mwanamke katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jambo la tano, Daktari Samia Suluhu Hassan sasa ni mgombea wa kwanza mwanamke anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ambaye chama kimemleta mbele yetu ili sasa apigiwe kura na Watanzania wote, awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Karatu, tujitokeze siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tukaiandike historia hii na tukaithibitishe historia hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na huyu ndiye Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka 5 ijayo. Samia oye! Katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 4, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka jitihada kubwa na za dhati kutuletea maendeleo katika sekta mbalimbali. Kama mnavyokumbuka, katika moja ya hotuba za hayati baba wa taifa alituambia taifa letu linakabiliwa na maadui wakubwa watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Tumeshuhudia katika nyakati mbalimbali za uongozi wa nchi hii jitihada zimeelekezwa katika mapambano ya kukabiliana na maadui hawa. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia akiweka jitihada kubwa zaidi kupambana na maadui hawa. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya nini katika kupambana na adui ujinga? Kwanza, kwa kutambua elimu ni sehemu ya kutokomeza ujinga, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 amejenga shule za msingi kutoka shule 16,656 tulizokuwa nazo hadi kufika shule 19,783 nchi nzima. Amejenga shule za sekondari kutoka shule 5,001 hadi kufikia shule 5,926 nchi nzima. Amejenga vyuo vya ufundi maarufu kama VETA 69 nchi nzima. Kaongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 hadi kufikia shilingi bilioni 786. Kaongeza idadi Ya wanafunzi wanaonufaika na mikopo ya elimu ya juu kutoka wanafunzi 142,170 kufikia wanafunzi 245,799. Kaongeza pesa ya mkopo wa wanafunzi maarufu BOOM kutoka shilingi 8,500 hadi shilingi 10,000. Lakini pia ameendelea kutoa elimu bila malipo katika kipindi chake cha miaka 4. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji kwa miaka 5. Katika kupambana na maradhi, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua afya ndio msingi wa taifa bora, amejenga na kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma za afya. Ametumia kiasi cha shilingi trilioni 1.5 kwenye sekta ya afya. Amefanya nini? Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 8,466 hadi vituo 9,734. Na sisi wananchi wa Karatu ni wanufaika kwa sababu tumepata hospitali ya wilaya chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amepunguza vifo vinavyotokana na uzazi kutoka vifo 556 hadi kufikia vifo 100 katika vizazi hai 100,000. Ameongeza upatikanaji wa vifaa tiba pamoja na dawa kutoka asilimia 75.6 hadi kufikia asilimia 89.3. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji kwa miaka 5. Katika kupambana na umaskini, akitambua kwamba Watanzania wengi sisi tu wakulima, ameweka bajeti ya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Ameweza kutumia kiasi cha shilingi trilioni 1.2 kwenye sekta ya kilimo katika kuimarisha kilimo. Amefanya nini katika sekta ya kilimo? Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa mbolea ya ruzuku ambaye na sisi wananchi wa Karatu ni wanufaika. Ameendelea kutoa mbegu za ruzuku, lakini ameendelea kuboresha skimu za umwagiliaji, kujenga mabwawa ya umwagiliaji na mambo mengine mengi katika sekta ya kilimo. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji kwa miaka 5. CCM oye! Katika kupambana na umaskini, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 akiwa madarakani ameweza kuongeza ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi kufikia ajira milioni 8. Lakini pia ametoa mikopo isiyokuwa na riba kwa makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Katika kundi la wanawake ametoa kiasi cha mikopo ya shilingi bilioni 99.5. Kwenye kundi la walemavu, Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 45. Kama haitoshi, kwenye kundi la vijana ametoa kiasi cha mikopo ya shilingi bilioni 96.3. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye Tanzania inamhitaji kwa miaka 5 ijayo. Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakuomba endelea kuweka nguvu kupambana na maadui hawa wakubwa wa nchi wetu, kama ambavyo baba wa taifa alituambia. Hao maadui wengine wanaopiga piga kelele kwenye mitandao, mama tuachie sisi, wewe songa mbele na Watanzania. Kazi yetu sisi wana CCM ni kuendelea kusema ukweli wakati wowote, uwe na cheo au usiwe na cheo.
Sio unapokosa cheo unaanza nongwa, haiwezekani. Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa unyenyekevu, kwa kuwa nilihudumu hapa kama mbunge wa viti maalum na kwa kuwa baadhi ya changamoto zimetajwa, na mimi naomba niseme machache kama maombi yetu kwako. Jambo la kwanza, tunakabiliwa na hatari kubwa ya wanyama wakali na waharibifu ambao wanatoka katika hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya Manyara. Tunatambua jitihada zipo zinaendelea na tuna imani changamoto hii itaenda kukoma. Jambo la pili, Karatu ni mji wa kitalii, jambo ambalo limevutia wawekezaji wengi na wakubwa kuwekeza katika hoteli za kitalii na kuwafanya wawekezaji hawa kuingia katika kundi la walipa kodi wakubwa. Hapa mama, tunakuomba tupatiwe mkoa wa kikodi ili walipa kodi hawa wakubwa wasiende kulipa kodi zao Arusha na Dar es Salaam kama ambavyo inafanyika sasa. Ndugu zangu wananchi wa Karatu, naomba niwaombe mambo matatu. Kwanza, naomba tuendelee kutafuta kura za ushindi, za kishindo na za heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Naomba tutafute kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais. Tutafute kura za mbunge wetu Daniel Awaki na tutafute kura za madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, naomba tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 tukapige kura. Jambo la tatu, tuende vituoni tukapige kura kwa usahihi. Ninatambua na sote tunafahamu, tunapoingia katika vituo vya kupigia kura unapewa karatasi tatu. Ya kwanza karatasi ya rais, utachukua, utaona picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan,